Mimi Mars, hongera.
Asante sana.
Movie ni nzuri, umecheza vizuri sana.
Asante sana.
Nilikuwa na wahoji wa Kenya kuhusiana na walivyokuona, kila mtu amependa.
Oh, asante, nashukuru mno wa Kenya.
Sema sasa wanajiuliza zile kisses.
Bwana bwana.
Asikuogopesha hata kuoga, acha kuigiza.
Bwana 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 bwana. Ule nadhani ndio ulikuwa mtihani mkubwa ambao nilikuwa nao katika kutengeneza movie hii. Sehemu zingine nilikuwa nazimudu naweza, lakini kwenye lile swala la kukisi mambo yalikuwa ni mazito. Tulirudia sana. Tulirudia sana, lakini kama mlivyoona nimefanikiwa. Nimefanikiwa, yeah.
Azikutengeneza emotion.
No, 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 hapana. Actually inabidi nivute emotion kwa sababu kila wakati tulikuwa haionekani kama iko kweli, haionekani kama iko real, unajua mnatakiwa uko kuna emotion fulani. Kwa hiyo director ndo alikuwa ananipush kwenye hilo sana, like hebu onekana basi kama mtu ambao kweli umepewa busu na mtu unampenda, unajua vitu kama hivyo. So ilikuwa ni mtihani, lakini nashukuru nimeweza.
Zinaweza zikatoka headlines sasa baadaye, labda oh, Mimi Mars anaweza kaa anatoka na yule jamaa, wewe Mimi Mars amecheza, amerelax, amekuwa comfortable.
Oh. Wow, hapana. Na kitu ambacho wanatakiwa wafahamu ni kwamba kwenye movie Mimi Mars anakuwa hayupo, anakuwa ni mtu mwingine. Kama kwenye filamu hii ilikuwa na Sofia mzima. Kwa hiyo mimi mle ndani nilikuwa Sofia mzima, sio Mimi Mars. Kwa hiyo nilibidi nihakikishe kwamba kile kitu kinatokea. Yeah.
Sofia, umelipwa vizuri.
Ha?
Umelipwa vizuri.
Sana.
Kweli.
Sana.
Ndio movie ya kwanza kulipwa vizuri, si ndio?
Yaani ndo movie ya kwanza kufanya na ndo movie ya kwanza nimelipwa vizuri, kwa hiyo ina maana zinazofuata huwa inabidi wapambane.
Imeweza kufika kama mia ngapi?
Ni nyingi sana.
Tuibie.
Siwezi. Si unajua mimi sitajagi bei bwana.
Unajihisi wewe ndio unaweza kuwa ni expensive actress kwa sasa?
Siwezi kusema maana sijui wenzangu wanalipwa bei gani, lakini mimi nashukuru kwa sababu nilikuwa sijajua thamani yangu kwenye kuigiza, lakini Nick Mutuma na Natasha waliona thamani yangu na wameweza kunilipa. Kwa hiyo baada ya kuona hii movie ya leo nimeona okay, na baada ya kusikia watu pia wakiongelea, so naona ni kitu ambacho naweza nikakiekea invoice sasa hivi na itakuwa ni amazing, lakini sijajua kama imepita wasanii wengine wa kike wa kuigiza.
Kwa mtu akiwa na movie yake pale Bongo akitaka kukufuata, andae kama bei gani hivi? Kwa kuanzia tu, yani asiwe chini ya bei gani?
Jamani, ajue tu tunalipana kwa scene, alafu aje anitafute tu. Kutaja bei sitaki kutaja hadharani, mtakuja kunichamba.
Dola.
Amna, inategemea sasa, kama ni Marekani unaingia dola, kama ni Tanzania T shillings, kama ni Kenya Kenya shillings, hivyo inategemea.
Kuna actor mmoja nimecheza naye, nimemhoji, akasema yuko tayari kukuona ukienda sasa kwenye Hollywood, ukienda wapi? Wewe uko tayari?
Nipo tayari kabisa, yani tayari 100%.
Nice. Umesema unaanza kuandaa invoice kwa ajili ya kuigiza. Sasa mziki utanani kidogo ili ukazie kwenye maigizo.
Hamna, kila kitu kinaenda na muda wake, ni kupangilia muda tu. Yeah.
Okay.
Ni kupangilia muda, kwa kila kitu kitawezekana kwa wakati wake.
Sawa. Neno moja kwa watu wote walioitazama na kukusifia.
Nawashukuru sana. Sijaamini mimi mwenyewe kujiangalia leo kuona hiyo kazi niliyofanya. Nilikuwa na wasiwasi sana, lakini baada ya kuona You Again film nimeamini kwamba kipaji ninacho, na ninawashukuru watu wote kwa kunisupport, na I can't wait wao waione, unajua mpaka kila mtu aweze kuiona. Nasubiria sana maana najua pale ndio watu watakuwa na maneno mengi zaidi ya kusema.
Na Watanzania na wenyewe wataipata YouTube na wapi na wapi?
Yes, kabisa.
YouTube tu.
Kuna YouTube, kuna Netflix pia wamekuwa wakiongelea, kwa hiyo inabidi tusubirie tujue inaenda upepo wa upande gani.
YouTube wanaitazama free, akiweka bando tu ndo angalia.
Lazima, yani ra.
Unateleza. Hujafikiria na wewe utumie nani zako, social network zako kuiuza au kwenye YouTube yako utaiweka?
Hii movie tayari ina copyright za wananchi, kwa hiyo sio kila mtu anaweza akaipost kwake. Kwa hiyo nadhani wahusika tu ndo wanaweza kuiweka katika sehemu zao. Yeah, za YouTube au hivyo.
Any project ya movie huku huku Kenya au Tanzania au wapi, au tusubiri?
Naamini baada ya leo na watu wakiweza kuona, inshallah nitaweza kupata kazi nyingi zaidi.
Hongera sana.
Asante sana.
Kila laheri.
Nashukuru.
Sana.